Kabla ya kung'atuka kwa Mwalimu Nyerere, miaka ya nyuma, miaka ya 70, nakumbuka miaka ya 75, 76, Ali Hassan Mwinyi alikuwa ni waziri wa mambo ya ndani, ambapo kwa kanda ya Ziwa kama tunavyojua kwamba kulikuwa na mambo mbalimbali yaliyokuwa yanaendelea katika kanda ya Ziwa. Kama mnavyojua, kanda ya Ziwa imekuwa na watu wengi na pia kumekuwa na imani mbalimbali za mambo ya ushirikina, lakini mambo mengine yalikuwa sio kweli. Lakini pia kumekuwa na mambo mbalimbali ambayo watu walikuwa wanakamatwa, lakini katika hali ya kukamatwa, bahati mbaya, katika hali ya kuweka nchi katika hali ya usalama au ukanda katika hali ya usalama, yalitokea mauaji ambayo mimi nakumbuka mwaka huo nilikuwa darasa la 7 mwaka 76, na kipindi kile tulikuwa hatuna runinga, lakini tulisikia taarifa zikitangaza kwamba waziri wa mambo ya ndani Ali Hassan Mwinyi amejiuzuru. Kwa hiyo ilionyesha ni kuwajibika kwake. Na sisi kipindi kile nikiwa kijana tulianza kushangaa mtu anaachia madaraka ya ngazi ya juu hivyo, lakini ilionyesha ni moyo wa uwajibikaji. Hata kama yeye hakuhusika na mauaji yale, lakini wizara yake ambayo ndiyo alikuwa yeye mwenye dhamana aliwajibika. Na tangu hapo Ali Hassan Mwinyi kwa kanda ya Ziwa tulianza kumfahamu vizuri kwamba ni mtu mmoja ambaye ana roho ya ubinadamu, kwa sababu aliona kwamba yale mauaji watu waliokufa ni wanadamu ambayo roho haina thamani ya kuthaminishwa katika hali ya kifedha au mali nyingine yoyote. Kwa hiyo yeye kwa uchungu huo aliamua kufanya hivyo. Baada ya kujiuzuru, Mwinyi aliondoka katika nyumba yake, kwa sababu zilikuwa ni story ambazo nadhani hata yeye mwenyewe alishawahi kuisema kwamba baada ya kujiuzuru, waziri aliyefuata, labda jina tunaweza kulihifadhi, alienda kuchukua ile nyumba ambayo alikuwa anakaa, na kulikuwa na mabati alikuwa ananunua kwa ajili ya ujenzi wake mwenyewe, lakini inasemekana yeye alichukua pamoja na vile na hayo mabati akachukua akaenda nayo. Lakini baadaye kama tunavyosema ubinadamu, baadaye Mwinyi alipokuja kuchaguliwa kuwa rais aliweza kuona kwamba kitu ambacho kilifanyika hakikuwa kizuri au ilikuwa kama vile labda kupitiwa. Aliweza kurudisha yale mabati na pia hata kumuongezea mengine. Kwa hiyo ilikuwa inaonyesha Mwinyi hakuwa na roho ya kisasi, kusema kwamba arudishe kisasi au afanye kitu kibaya ili kumkomoa kwa sababu sasa yeye ni rais. Kwa hiyo ilikuwa inaonyesha ni jinsi gani ambaye maisha alikuwa anayaishi yalikuwa ni maisha ya kumcha Mungu. Alikuwa anaishi maisha ambayo yanauonyesha ubinadamu, kuthamini ubinadamu mwingine mbali ya kuwa na cheo. Kwa hiyo unaona kwamba cheo ni kitu cha kupita, na cheo kweli ni dhamana, kwa sababu unaweza ukawa nacho leo lakini kesho hakikuwepo, unaweza ukawa hauna. Lakini hata mbali baada ya kustaafu tumeona maisha aliyokuwa anaishi yalikuwa ni maisha ambayo hata kumsikiliza unafurahia, hutachoka kwa hadithi zake, kwa mifano yake anayoisema, lakini pia kwa jinsi alivyoishi na jamii. Hata alipokuwa akitembelea mahali mbalimbali amealikwa, utaona watu wanasimama na kunyanyuka na kushangilia wakikumbuka Mzee Ruksa. Kwa hiyo tunasikitika kwa kumpoteza, kwa sababu alikuwa ni babu, ni baba, naona anayeweza kutuasa na kutufundisha mambo mengi, kwa maana ya kwamba pia alikuwa ni mwalimu. Kwa hiyo mwalimu ambaye ualimu wake ni wa asili, kwa sababu alikuwa anafundisha kwa mifano siku zote. Alhaji Ali Hassan Mwinyi ambaye ametutoka, siku zote alipokuwa anaongea alikuwa anaongea kwa kufundisha kwa mifano. Anapozungumza anatoa mifano, anawahusia watu kwa kutoa mifano. Na hata alipokuja kuteuliwa kuwa kupendekezwa kuwa atagombea kuwa rais wa awamu ya pili, watu wa kanda ya Ziwa, nikiwemo na mimi, labda kwa niaba ya wengine wote, mwaka huo wa 85 mimi nilikuwa kijana mkubwa nikiwa chuoni, nakumbuka kipindi kile. Kwa hiyo tuliona kwamba ni mtu sahihi kwa sababu ana ile roho ya ubinadamu, Na anauthamini utu kulingana na matukio yaliyotokea huko Shinyanga, na yeye akawajibika. Kwa hiyo nimekuwa nikimfahamu Ali Hassan Mwinyi mpaka hivi alipokuja kumaliza kipindi chake cha miaka 10 ya utawala akiwa anafahamika kama Mzee Ruksa. Nakumbuka katika kipindi chake mabadiliko mengi ya kiuchumi yalifanyika baada ya nchi kupita katika kipindi kigumu, hasa baada ya vita vya Kagera. Hapo katikati tukapita katika kipindi kigumu sana, ukosefu wa vitu mbalimbali, nguo, bidhaa mbalimbali zilikuwa shida, sukari, mafuta, hata sabuni na kadhalika. Lakini watu waliweza kubuni mambo mbalimbali na wengine waliweza kufuria hata wakajifunza teknolojia za kizamani za kuweza kutafuta miti fulani inayoweza kutoa mapovu wakafuria. Wengine hata walitumia mpaka walitumia miti au walitumia majani ya mapapai kufua. Lakini baada ya Mwinyi kuwa ameshaingia, alifungulia mambo mengi. Kwa hiyo wawekezaji wengi walikuja kwa ajili ya kuweza kufanya biashara, tukaweza kupata bidhaa mbalimbali ambazo watu waliweza kufanya biashara kwa uhuru, ndio wakaitwa Mzee Ruksa. Nakumbuka mimi kipindi kile baada ya kuwa nimemaliza chuo nafanya shughuli zangu za kiufundi, wakati mwingine hata mimi niliweza kupata fedha na mpaka nikaweza kuanza kujenga katika kipindi hicho, kwa sababu mtu ukimwambia atoe 200,000 au 300,000 ilikuwa ni kitu cha kawaida. Kipindi kile ndio watu wameanza sasa kuinukia na mambo ya teknolojia, wana maredio makubwa, wengine wanaanza kununua runinga, wanaanza kuweka antenna tunashika Uganda na nini. Mafundi wa kipindi kile kutengeneza TV au kutengeneza redio kubwa na nini walikuwa ni wachache, mmoja wapo nilikuwa ni mimi. Kwa hiyo namkumbuka sana Mzee Mwinyi na kipindi chake ndio mimi nilianza hata kujenga kwa sababu ya kazi za ufundi, maana pesa zilikuwa inapatikana. Kwa hiyo pesa ilikuwa nje nje mpaka watu tunaweka pesa kwenye socks. Kipindi kile watu natembea, una 200,000, 300,000 ni kitu cha kawaida, milioni. Kwa hiyo Mwinyi namkumbuka sana mzee wangu huyo katika kipindi hicho cha kwake kwamba fursa nyingi za kiuchumi zilifunguka. Kwa hiyo na watu wengi wakaanza kufanya biashara kwa uhuru, kufanya biashara, kuingiza mali. Walikuwa wanaenda Kenya, wanaenda Uganda, wanaleta bidhaa mbalimbali katika ukanda huu wa Ziwa.
Nukta TV,